Mimi watu wa Luanda, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nataka niwaulize, msikubali. Unajua kuna watu wengine wanataka kutuletea siasa ya ukabila, ati siasa ya chuki, ati siasa ya kutenganisha Wakenya. Mimi nataka niwaulize hawa watu watafute sera. Wananchi hawa hawawezi kununua ukabila, my friend, hawawezi kununua chuki. Wale ambao wameshindwa na kazi, kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama, na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila. We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people and Kenya is going to march forward as one united, indivisible country that we all will be proud to call home. Tuko pamoja jameni? Munasema niunganishe Kenya? Mutakubali tuungane pamoja? Tutatembea pamoja? Khulialala. Khuli pamoja kabisa. Hebu nione kwa mikono wale wanasema tuko pamoja. Basi mimi niko hapa na viongozi wengi, sawa sawa. Niko hapa na Deputy President anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki. Si awasalimie?